Maombolezo ya kifo cha Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, na kama ulivyosikia amemwagiwa sifa chungu nzima kutoka kila pembe ya dunia, lakini wapo wanaojiuliza ni kitu gani hasa alichokifanya kinachodhihirika kinachompa sifa hizo. Swali hili na mengine nimemuuliza Dr. Straton Bullet Ruhinda, mwalimu wa historia na anthropolojia katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa upande wangu mimi, of course, tangu nimezaliwa namsikia malkia, watu wengine wa umri wangu wamezaliwa wanasikia ni malkia au nani. Kwa hiyo kila kitu kinachohusiana na Uingereza kina, wazungu wanasema kumreflect, kina mwakisi malkia. Yaani ukisema Uingereza unamuona malkia pale, kwamba malkia ni kama ameiunganisha ile nchi ya Uingereza, amekuwa kama nembo, naweza nikasema hivyo. Kitu cha kwanza ni nembo ya ile taifa moja kubwa. Mafanikio yote aliyoyapata kwa kipindi hicho cha miaka 70 nafikiri hayawezi kutenganishwa na uwepo wake. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kwa nchi nyingi kama zetu za Kiafrika hizi ambazo zimepata uhuru miaka ya 60 kuja mpaka 70 na ambazo zilikuwa chini ya Uingereza, nazo vilevile nafikiri japo hakuwa kiongozi ambaye ni mwenye madaraka ya mwisho, lakini ile kutoa tu uhuru katika kipindi hicho cha kwake, nafikiri kuna mchango wake vile vile ndani yake.
Lakini wajibu wa malkia haukuwa wa kiutendaji, ulikuwa ni wa heshima tu. Hatuwezi kusema kwamba labda ameweka sera fulani zikaweza kufanikiwa ama mikakati fulani ikaweza kufanikiwa ama kukosa kufanikiwa. Kwa nini haya mafanikio yanarudi kwenye jina lake?
Pamoja na kwamba hakuwa na mamlaka tuseme, lakini alikuwa na ushawishi nafikiri katika wale watu wake wote au viongozi, kwa sababu yeye ndio wanawaidhinisha na nini. Na siamini kwamba pamoja na kwamba hakuwa na mamlaka ya moja kwa moja, siamini kwamba hana mchango katika yale waliokuwa wakiyaamua. Nafikiri naweza nikasema hivyo, japo sifa inawezekana si zake, lakini kwa kiasi fulani tunaona kwamba kwa huyu mtu aliyekaa miaka 70, kwa haya mambo yote yaliyofanyika katika kipindi chake, basi naye ana sifa, ana kipande cha sifa katika mambo hayo.
Kwa Waafrika wanamwonaje? Kwa sababu wakati mataifa mengi yalipokuwa yanapigania uhuru wao kujiondoa katika mifungo hii ya ukoloni wa Uingereza, malkia alikuwepo.
Ndio.
Baadhi ya nchi zilipigana katika kupata uhuru huo, kwa mfano Kenya na Zimbabwe. Waafrika wanamwonaje?
Waafrika nafikiri wana mitazamo miwili kwake. Kuna wanaomuona labda ni mtu mzuri sana, kuna wanaomuona ni mtu ambaye ameshiriki katika maovu. Kwa mfano ukitoa mfano huo wa Kenya, ukizingatia kwa mfano Mau Mau, ilikuwa ni mauaji, ni mateso makubwa ya wananchi waliyopata, na yeye mwenyewe of course alikuwepo. Hatuwezi kumtenganisha na hayo mambo mazuri aliyoyapata kwa mfano wa Kenya, na ndio maana nikasema kwamba amekuwa nembo ya Uingereza. Kile tunachokisema kiwe kizuri kwa Uingereza, kiwe kibaya, unamuona yeye pale.
Atakumbukwa kwa lipi? Ameacha urithi gani kwa mfano?
Naweza nikasema alikuwa ni mtu wa familia. Nikifuatilia watoto wake jinsi alivyowatunza mpaka wamekuwa watu wazima, alivyowafuatilia mpaka wajukuu zake, alivyokuwa anajaribu kuwaweka pamoja. Nasema ni mfano mzuri katika wazazi kwa upande wa familia. Lakini vile vile katika masuala ya uongozi, naweza nikasema ni kiongozi aliyekuwa mwadilifu, kwa sababu pamoja na kwamba cheo chake kilikuwa ni, wazungu wanasema ceremonial, lakini hakuwa anaingilia madaraka yale yasiyomuhusu, kuingilia utawala, kuingilia kutoa amri na nini. Nafikiri nikasema kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu anayejua mipaka ya cheo chake alichokuwa nacho.